Yes bana, mambo vipi? I go by the name Mr. Vox. Leo hii ni MaleB TV. E bana, tunazungumzia atmosphere ya usajili ambako timu mbili Yanga na Simba ambao wanaunda dabi ya Kariakoo wakiwa wanaendelea kufanya usajili kwa kona zote za Tanzania, Afrika kwa ujumla na pia nje wakivuka boda. Niko na mchambuzi under 20 Gerald Lufumbi, anatupitisha yeye kwa aina ya usajili ambao wanafanya vikosi vyote viwili. E bana, Gerald Lufumbi, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa mzee wangu.
Niko fresh kabisa. Vipi wewe, uko vizuri?
E bana, mimi niko poa kabisa. Vipi, unaonaje atmosphere ya usajili Tanzania?
Hai bana, usajili umekuwa moto sana. Usajili umekuwa wa mshike mshike. Tumeona Simba wanashusha vifaa vya alafu tumeona pia wananchi Dar es Salaam Young Africans tayari wameshusha watu wa maana, lakini pia tayari wana watu wa maana ambao wanahusishwa nao. Tukienda kwa timu kama Azam, moto amemleta Ibenge.
Noma sana.
Yu hatari sana.
E bana, Gerald Lufumbi, tunazungumzia mwendo wa usajili kwa vikosi vyote viwili, kwa timu zote mbili. Yanga wamekuja na kasi kubwa sana, usajili wao umekuwa ni wa haraka haraka, niseme tu hivyo. Lakini kwa upande wa Simba, mnyama Simba yeye kidogo kama ananyata hivi kiufundi na kichambuzi na kitaalamu, pengine labda inaitwaje, au ndio ile tunasema kwamba mwenda pole hajikwai.
Ya, tunasema kwamba mwenda pole hajikwai, lakini kwa upande wa Simba nadhani inakuwa sana sana kama slow but sure, yani taratibu alafu kuhakikisha unafika. Aina ya usajili ambao wanajaribu kufanya ni ule wa kudili na kila mchezaji taratibu, alafu kuja kufikia katika makubaliano mazuri. Kuto kwenda kwa pupa, kwa sababu tunajua Simba wanasema kwamba hawajapatia katika masoko yaliyopita ya usajili. Kwa katika soko hili la usajili nadhani wanaenda taratibu ili kujaribu kuhakikisha kwamba wanapata watu sahihi, wanapata kwa bei sahihi na wanapata kwa matakwa ya kocha, kwa sababu sasa hivi kocha Fadlu Davids yeye amependekeza wachezaji wa kuletwa kwenye timu. Kwa hiyo wanataka waende na matakwa ya kocha ambayo anayataka. Lakini kwa upande wa Yanga, Yanga of course wameingia sokoni aggressively, wameingia kwa nguvu zote, wameingia kwa spidi yote kwenda kuchukua wachezaji ambao wao walikuwa wanaona ni sahihi. Tumeona kwenye vita ya Moussa Balla Conte, Engineer Hersi aliingia front, aliingia kidede kuweza kumpata Moussa Balla Conte kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa na vilabu sio Simba tu, vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini watu kama Celestine Ecua ambao wanahusishwa na Yanga, mtu kama Offen Chikola, Offen Chikola haijachukua hata mbilinge mbilinge nyingi, Yanga amemleta kwenye timu yao kutokana na jinsi ambavyo wameangalia uhitaji waliokuwa nao na namna ambavyo watapata kwa urahisi. Kwa hiyo Engineer Hersi amekuwa aggressive kwenye hili soko la usajili, tayari wamechukua watu wao ambao wanawahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa tofauti ya hizi timu mbili kwenye dirisha hili la usajili, lakini so far so good kwa timu zote mbili. Simba wamechukua watu wazuri, Yanga pia wamechukua watu wazuri. Ndio kwako.
Mbilinge Bilinge Bayoyo, tunazungumzia usajili, lakini tunazungumzia vile vitasa ambavyo vitakuja kuwakilisha klabu hizi zote mbili, Simba na Yanga. Ukinipangia kikosi chako kwa wale ambao wanahusishwa pengine wakatua kwenye vilabu hivyo vyote viwili, unahisi labda hizo timu zote mbili zinaweza zikawa katika upinzani wa namna gani kama wale wanaohusishwa wakatua na wakavaa uzi wa kijani na njano na uzi mweupe na mwekundu?
Yeah, ukiangalia timu zote mbili aina ya usajili, kwa mfano tukianza na wananchi Dar es Salaam Young Africans, Yanga ukipanga kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, unaweza ukaanza golini Djigui Diarra, ukaja upande wa kulia kama akipona vizuri Yao Kouassi Attohoula ambaye anaonekana tayari ameshapona, akirudi kwenye timu ana nafasi yake pale. Ukaja upande wa kushoto kule ambako alikuwa anacheza Boka, Shadrack Boka, lakini kuna kuhusishwa kwa Mohamed Hussein Tshabalala kwamba anaenda Yanga. Kwa hiyo Mohamed Hussein unamuona kabisa anaenda kushindania namba na Boka pale katika upande wa kushoto wa wananchi. Beki ya kati tunategemea zitakuwa vile vile Dickson Job pamoja na Baka. Lakini kwenye eneo la kiungo tayari tumemwona yupo Mudathir Yahya ameongezewa mkataba, lakini pia Duke Abuya ameongezewa mkataba. Lakini kwa upande mwingine wamemchukua kijana Bakar Nizar, anafahamika kama Ninju, anacheza eneo la kiungo. Lakini pia wamemchukua Moussa Balla Conte.
Mchezaji ambaye alikuwa anachezea CS Sfaxien msimu uliopita ligi ya Tunisia, kombe la shirikisho aliishia hatua ya makundi. Kiungo mkabaji ambaye ni kiungo ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ndefu, ana uwezo pia wa kupiga pasi fupi, kiungo mzuri kwenye mpira mguuni, dribbling yuko vizuri, anaweza kuchezesha timu, analinda mabeki wake wanne. Musa Balla Conte unamuona kabisa anaenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho, Jinja Maestro, ambaye anaondoka baada ya takriban misimu mitatu minne na timu ya Wananchi. Kwa hiyo Musa Balla Conte unamuona kabisa moja kwa moja kwenye midfield ya timu ya Wananchi. Bila kusahau wanahusishwa na mchezaji Celestine Ecua. Celestine Ecua alikuwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita. Celestine Ecua amemaliza ligi ya Ivory Coast akiwa na mchango wa magoli 27 katika ligi ya Ivory Coast. Alikuwa Zoman FC nusu ya msimu wa kwanza mpaka anaondoka alikuwa na mchango wa mabao 8, magoli 4, assist 4. Lakini akaenda ASEC Mimosas nusu ya msimu uliobakia akaongeza magoli na assist na kufikisha jumla 27. Kwa hiyo ni kiungo mshambuliaji ambaye unamuona direct anaweza kwenda kuanza upande wa kulia ama wa kushoto wa timu ya Wananchi, hasa baada ya Aziz Ki kuondoka na Chama naye ameondoka. Kwa hiyo Ecua tunampa nafasi katika wale watu watatu wa pale mbele wa Yanga. Unamtazamia mtu kama Dumbia, mshambuliaji ambaye amesajiliwa na Wananchi. Dumbia unamtazamia ataenda kuleta kitu kizuri kwa timu ya Wananchi, magoli. Yanga inahitaji mtu mwingine wa magoli. Unajua Prince Mpumelelo Dube ndio top striker pale mbele, lakini Dube sometime amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Kuna kipindi msimu uliopita kiwango kilishuka. Kwa kama Dube kiwango kinashuka, Dumbia anakuja pale kwenye timu kuweza kuiwezesha kumpa kocha chaguo lingine la kuweza kupata magoli na magoli zaidi, kuongeza idadi yao na uwezekano wa ushindi. Kulia Clement Mzize, kushoto Pacome Zouzoua. Pacome Peodoh Zouzoua tumejua ni mtu ambaye anagombea tuzo ya MVP, mchezaji mzuri, kila mtu anamjua. Lakini Clement Mzize mchezaji ambaye inawezekana dirisha hili pia moja ya timu za Uarabuni zikamchukua kama mambo yakienda vizuri, ama anaweza pia akabaki kwenye timu ya Wananchi na kuweza kuingia msimu ujao. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani ushaona aina ya kikosi ambacho Yanga wanacho mpaka hivi sasa, bila kumsahau mchezaji Alassane Kouma, jezi nambari 8 wamemsajili pia dirisha hili. Kiungo amekuja pale ametaka jezi namba 8. Unajua jezi namba 8 ni ya viungo. Jamaa amefika amesema mimi nataka namba 8. Umeona? Kwa hiyo wana option sasa midfield pale kwamba Alassane Kouma, Mudathir Yahya, Musa Balla Conte pamoja na bwana mdogo Ninju Abubakar Nizar ambaye wamemsajili. Jonas Mkude pamoja na Chama wameondoka. Kwa hiyo hao ni Wananchi. Kocha mpya Romain Folz, kocha Mfaransa, anakuja na mipango mipya, kocha kijana kabisa, amepita katika timu mbalimbali barani Afrika, amepata uzoefu wa kutosha, anakuja kukutana na aina hii ya kikosi. Kwa hiyo tutakuwa na balaa. Lakini tukija mtaa wa pili, Lunyas, mtaa wa Msimbazi, wana Msimbazi, Simba Sports Club. Golini kabisa unaanza pale na Musa Pimpin Kamara ambaye ataendelea kuwepo katika timu. Kulia Shomari Salum Kapombe alikuwa na mchango mkubwa msimu uliopita na anatazamiwa kuwa nahodha tena wa timu hii hasa baada ya Mohamed Hussein kuondoka. Kushoto kule wanahusishwa na beki Hadim Diao kutoka Al Hilal ya Sudan. Beki mzuri, beki anajua kupanda mbele, beki anajua kupiga cross, beki ana energy, anajua overlapping, kukimbia katika chaki zile na kwenda kutengeneza mashambulizi. Lakini unakuja katikati ya defense pale, yupo Abdulrazak Hamza ambaye anatazamiwa kubaki, Chamou Karaboue ambaye tayari ameshakuja nchini kuendelea na Simba, lakini wamemsajili beki Rushine De Reuck kutoka Mamelodi Sundowns. De Reuck ni mchezaji ambaye ameichezea Mamelodi kwa kama takriban miaka 4 tangu mwaka 2021. Ana uzoefu wa kutosha, kacheza Champions League, kacheza ligi ya South Africa. Anakuja kuongeza kitu kwenye beki ya Simba, mrefu, utasaidia Simba katika mipira ya juu, kudeal na zile aerial duels, ground duels. Alafu unakuja kwa Zambo, kuna kijana kutoka Coastal Union anaitwa Zambo. Simba amemchukua kutoka Coastal Union, mbavu ya kushoto, kijana mdogo anakuja pale kuleta kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo la kushoto. Hatutarajii kama ataanza mbele ya Khadim Diao kama akisajiliwa, lakini atakuwa mmoja anayotumia kama backup na kwa ajili ya mipango ya muda mrefu. Tunakuja katikati ya uwanja, tayari wamemsajili Lassane Maodo Kante, Alassane Maodo Kante, kiungo huyu Naye alikuwa anacheza kule Uarabuni, kiungo mrefu, anajua kulinda mabeki wake wanne, mzuri kwenye mpira miguuni, tough, yuko tough, anapiga tackling, anakuja kucheza pamoja na Yusuf Kagoma pale katika eneo la kiungo. Lakini kuna usajili ambao mimi nimeupenda sana kwa Simba safari hii. Labda niongee leo nafasi hii.
Usajili safi bora.
Neo Maema. Neo Maema ni kiungo mshambuliaji ambaye anaichezea Mamelodi Sundowns na tayari Simba wameshamalizana naye, lakini atakuja Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea Mamelodi baada tu ya michuano ya CHAN kuisha, kwa sababu yeye ni nahodha wa timu ya South Africa ya CHAN. Kwa hiyo baada tu ya CHAN kuisha, Neo Maema atakuwa mchezaji wa Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja. Huyu ni mchezaji mwenye profile kubwa sana. Kwa sisi ambao tumefuatilia ligi ya South Africa tunajua jinsi gani alivyo mzuri Neo Maema. Ameshinda ligi ya South Africa mara 4 mfululizo akiwa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu, ni mchezaji ambaye yumo kwenye kikosi cha Mamelodi katika eneo la namba 10. Kwa hiyo Neo Maema tunamzungumzia mchezaji ambaye ana uzoefu, na ili kombe ambalo Simba walicheza pamoja na Mamelodi na Ahli ile Super 8 pia alishinda mara moja. Nazungumzia CAF Super Cup. Sawa. Tukiachana na Maema, Elie Mpanzu anabaki, Kibu Dennis kama atabaki, lakini yupo Budo Joshua Mutale, mchezaji bora mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane, yuko pale upande wa kulia. Tunatazamia atakuwa na msimu mzuri hasa baada ya kumaliza msimu vizuri akiwa katika kiwango kizuri. Lakini yote 9 10 ni Jonathan Sowah. 10 ni Jonathan Sowah ambaye anaenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya Simba. Ukiangalia Sowah na Dese Mukwala unakuja kuwa na kikosi kikubwa sana na kikosi hatari sana. Jonathan Sowah mechi 14 mabao 13 katika ligi ya NBC miezi 6, ni rekodi kubwa sana kwa ligi ya Tanzania, kwa wachezaji wetu wa Tanzania. Anakuja kuongeza kitu pale Simba. Nimewasikia watu wanaongelea kuhusu nidhamu ya Jonathan Sowah. Labda niongee kitu kimoja kuhusu nidhamu ya Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye amekuwa na matukio mawili ya kinidhamu kwenye ligi yetu ya Tanzania msimu uliopita. Amekuwa na tukio la kadi nyekundu mechi dhidi ya Yanga kule Zanzibar, baada ya kuwa provoked na mabeki wa Yanga, akaanzisha akafanya vurugu akapigwa kadi nyekundu. Lakini alikuwa na tukio la kinidhamu katika uwanja wa KMC Complex, Simba na Singida Black Stars. Alimfanyia rafu kipa wa Simba, alafu mashabiki wa Simba wakamprovoke kwa kumrushia makopo. Wakamrushia makopo, so akapanic, akachukua kibendera akataka kupigana na mashabiki, kuwarushia mashabiki. Kwa hiyo hiyo ni jambo la utovu wa nidhamu, si ndio? Lakini Sowah sio mchezaji wa kwanza kuwa na kuto kuzicontrol hisia zake. Hata Cristiano Ronaldo amekuwa na matukio kama matatu ya kushindwa kuzicontrol hisia zake kama binadamu na kujikuta ana hasira. Umeona? Anakuwa provoked, mwisho wa siku anafanya kitu ambacho kinaonekana ni cha utovu wa nidhamu. Lakini Sowah amefanya matukio mawili ambayo yamefanya watu waseme hana utovu wa nidhamu. Lakini Sowah anakuja Simba chini ya kocha Fadlu Davids, sawa? Kocha ambaye anajua kudeal na aina ya wachezaji. Ni kocha ambaye ameenda kusoma mpaka Liverpool katika kozi yake hizi za kabla haja graduate. Kwa hiyo ni kocha anayejua hata kudeal na psychology ya wachezaji. Abdulrazak Hamza, kama watu hawajui, Abdulrazak Hamza alikuwa na historia ya kuto kucontrol hisia na hasira. Lakini kocha huyu amembadilisha. Leo hii Hamza hajawahi pata kadi nyekundu kutokana na utovu wa nidhamu uwanjani, lakini ni mmoja wa wachezaji wa korofi sana. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids, uongozi wa Simba utakaa chini na Sowah, watamwambia Sowah, umekuja klabuni kwetu, tunajua una 1 2 3, tunaomba uzicontrol, tutakuwekea hata faini. Sababu faini zipo, ukipata kadi nyekundu katika vilabu vyetu vilivyoendelea duniani, Manchester United, wapi Chelsea, ukipata kadi nyekundu ya utovu wa nidhamu ya kujitakia unapigwa faini na klabu yako. Kwa hiyo tunategemea kocha huyu ambaye ameenda kupitia hata hizo kozi za vilabu vya nje ataweza kufanya jambo kuhusiana na nidhamu ya Sowah. Lakini Sowah atapitia wakati mgumu kutoka kwa mabeki wa timu pinzani, kwa sababu anajua ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye anakuwa na hasira, ukimprovoke anakuwa na hasira, anafanya kitu. Kwa hiyo uongozi wa Simba na makocha watamshauri kwa namna yoyote ile awe mtulivu na asiweze kuleta tukio lolote ambalo litasababisha utovu wa nidhamu na yeye kuweza kupata kadi nyekundu ama kuweza kufungiwa. Kwa hiyo nadhani mzee wangu Timu hizi mbili nimeziweka hapa mezani, umeziona Simba na Yanga. Nadhani tutakuwa na dabi moja nzuri, lakini hata katika ligi mbio tulizokuwa nazo msimu uliopita mpaka mechi ya mwisho, nadhani tutakuwa nazo tena msimu huu, mbio za kugombea ubingwa. Mwendo ni ule ule, unashinda anashinda, unashinda anashinda, unashinda. Pointi ni moja mpaka mwisho.
Noma sana bana. Huu ni uchambuzi uliotukuka kutoka kwa Jalo Lufumi, mchambuzi under 20, anazungumzia vikosi vyote viwili katika usajili ambao unafanywa na timu zote mbili, Yanga dhidi ya Simba. Kwa ufupi mzee wangu, hivi vikosi vyote viwili vinashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako msimu uliopita Simba aliishia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mwananchi Yanga akiishia hatua ya makundi. Kwa huu usajili ambao wamefanya, pengine labda inaweza ikaleta labda ikawapa step nyingine mbele, au wanaweza kaishia hatua hizi za awali kabisa.
Kwa usajili ambao Yanga wameufanya mpaka sasa hivi ni usajili ambao kwanza walikuwa wanaangalia maeneo yenye upungufu. Tayari wana timu nzuri, tayari wananchi unaweza ukaipanga timu yao kwenye karatasi na ukagundua kila sehemu wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo wameangalia pale pa kufanya maboresho, wameangalia wachezaji ambao wameshazeeka, aging players, Chama, Mkude pamoja na Khalid Aucho. Wamewachukua wale wachezaji ambao wamezeeka, wameingiza vijana. Musa Bala Conte anaingia ni kijana miaka 21. Anaingia Offen Chikola, kijana mdogo kabisa. Anaingia Abakar Ninju anaingia kwenye timu. Tayari Mudathiri haya, tayari una Duke Abuya ambaye ameshakuonyesha kitu msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani Yanga msimu uliopita tusiwahukumu sana na kuishia kwao robo finali msimu uliopita, kuishia kwao hatua ya makundi walikosea. Mwanzoni mwa msimu walikuwa na mabadiliko ya kocha, walibadili kutoka Miguel Gamondi kwenda kwa Sead Ramovic. Sead Ramovic mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Al Hilal hatua ya makundi Dar es Salaam hapa kwa Mkapa, akafungwa. Kwa hiyo Yanga wakiwa na stability ya kocha tangu mwanzo wa msimu mpaka hatua ya mwisho kabisa ya msimu, watafika mbali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani hiyo na uhakika nayo, kwa sababu ligi ya mabingwa Afrika ukifika hatua ya makundi, shinda mechi zako za nyumbani. Hakikisha zile mechi tatu za nyumbani unashinda. Zile tatu za ugenini sasa tafuta walau alama mbili, tafuta walau sare mbili. Moja unaweza ukaruhusu kipigo, tayari unaenda robo finali, kwa sababu ukishinda mechi tatu una alama 9. Alama 9 sare mbili, una mechi 10, una pointi 11. Ushatembea. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa Yanga kuvuka hatua walioishia last time, kuvuka hatua ya makundi kwenda robo finali na hata kwenda mbali zaidi, kutokana na kwamba timu yao msimu huu inaonekana imeanza vizuri na stability. Wanakuja kocha ameweka mipango. Kocha ana njaa. Huyu kocha ana njaa ya mafanikio. Romain Folz ni bwana mdogo, hajashinda mataji. Gamondi alikuwa ashashinda mataji na Yanga, sawa. Kwa ameingia msimu uliopita, hali katika timu kila mtu ameridhika. Shinda NBC Premier League, tumeshinda kombe la shirikisho la Tanzania, kila mtu ameridhika. Lakini sasa hivi kocha anakuja anataka mafanikio, wachezaji wapya walioingia kwenye timu wanataka mafanikio, na hapa nafasi kubwa ya kwenda mbali. Vivyo hivyo watani wa jadi Simba Sports Club wana fainali ya msimu uliopita, na wapa nafasi kubwa ya kuvuka hatua ya makundi ya michuano hii ya CAF Champions League, sababu wana timu ambayo inajengeka, wanajenga timu, wamekuwa na timu nzuri msimu uliopita, timu imepata performance nzuri, lakini wameingiza wachezaji ambao watawasaidia katika yale maeneo yao. Kwa hiyo kwa experience walioipata kwenye barani Afrika, wachezaji waliocheza Confederation msimu uliopita kina Ahoua, kina Dese Mukwala, kina Braza Kamza, Pimpin Kamara, Shomari Kapombe na wote, na wapa nafasi kubwa zaidi kufanya vizuri msimu ujao kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Jumlisha hao wanaongezeka Alassane Maodo Kante pamoja na mchezaji wangu ambaye mimi nitamshabikia kiukweli msimu ujao, Bwana Neo Maema akiwa fit, mimi ndo atakuwa mchezaji wangu msimu ujao. Neo Maema namtazamia kuja kuleta impact kubwa sana kwenye timu ya Simba na ligi kiujumla na hata CAF Champions League.
Asante sana bana, umezungumzia upande wa makocha, nami sitaacha hilo eneo salama. Tunamzungumzia Miloud Hamdi, moja kati ya kocha ambaye hakusalia Yanga, ameondoka. Lakini ukiangalia statistic ni moja kati ya kocha ambaye kidogo alifanya vizuri tokea alivyoipokea Yanga mpaka wakaweza kuchukua ubingwa wa NBC, lakini pia FA na pia na kikombe kingine ambacho alikichukua. Unahisi labda kulikuwa na haja kubwa ya Yanga kuweza kumwacha huyu kocha, au ni vigezo gani ambavyo walitumia kuweza kumpoteza Miloud Hamdi ambaye alionekana kuwa bora zaidi?
Miloud Hamdi kwa mtazamo wangu mimi hakutakiwa kuachana na Yanga. Ni kocha ambaye kwanza amekuja tu katika kipindi alichokaa Yanga ameweza kupata mafanikio, kachukua ligi, kachukua kombe la CRDB. Lakini licha ya hivyo ana tuzo kadhaa za Manager of the Month. Lakini kikubwa watu wajue kitu kimoja, kama kocha ni mzuri timu yako itakuwa stable, itaenda vile inavyoenda katika mstari. Lakini kama kocha ni mbovu, hata upewe timu nzuri kama Yanga utayumbayumba nayo. Miloud Hamdi amepewa ile Yanga nusu ya msimu, hatujawahi kuona shida katika aina ya uchezaji ambao Yanga wanacheza. Umeona, mpaka mwisho wa msimu timu inapiga pasi vile vile, flow, fluidity inatoka eneo la ulinzi mpaka eneo la ushambuliaji, wachezaji wameimarika viwango, hamna aliyekuja akashuka kiwango chini ya kocha. Alistahili kupewa muda, alistahili kupewa mkataba mwingine. Huo ni kwa mtazamo wangu mimi. Tumeona Miloud Hamdi akiiwezesha Yanga kuwa moja ya timu nzuri. Mimi ukiniuliza nitakwambia Sead Ramovic hakufanya vizuri Yanga, licha kwamba alishinda shinda mechi, lakini sikuona mpira mzuri chini ya Ramovic kama mpira ambao nimeuona chini ya Miloud Hamdi. Mpira chini ya Miloud Hamdi ulikuwa inaonekana hii timu iko stable, timu kuanzia defense, midfield, attack iko stable. Lakini tofauti na kwa Ramovic, timu ilikuwa inashinda nadhani kwa uwezo binafsi wa baadhi ya wachezaji. Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua alikuwa anambeba. Kwa nadhani Miloud Hamdi alitakiwa kuongezewa muda. Ni kocha mzuri ambaye kwa kipindi kifupi amefanya mambo makubwa, lakini ndio hivyo, hatujui nini kimetokea, labda ni masuala ya kimaslahi, labda alipata ofa kubwa. Kwa mujibu wa ndugu yetu Ally Kamwe anasema kwamba kocha amepata ofa kubwa zaidi kule alikoenda. Lakini bwana, hivi vitu sisi hatujui, watu wa ndani wa klabu nyuma ya pazia ndo wanajua. Lakini kiniuliza mimi nitakwambia Hamdi alikuwa na msimu mzuri sana, mmoja ya makocha bora waliowahi kupita katika nchi yetu.
Asante sana Fadlu Davids anabakia Simba, sawa, hilo tunalipigia mstari. Tunamzungumzia Ibenge, moja kati ya makocha bora kabisa barani Afrika, ametua kwa wana lamba lamba Azam FC. Unahisi Ibenge kwa ubora aliokuwa nao na Azam ambayo inashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa bongo yetu ama kwa Tanzania yetu, inaweza ikampa changamoto, jina lake likawika zaidi, au anaweza akapozwa?
Florent Ibenge kocha mzuri sana, kocha ambaye ana mafanikio, amechukua kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na RS Berkane, amefika fainali ya kombe la shirikisho akiwa na AS Vita ya Kongo, lakini ameongoza timu ya taifa ya Kongo kwa kipindi fulani. Ukija kwenye ligi ya Morocco amechukua lile Throne Cup, kombe la mfalme kule nchini Morocco. Kwa ni kocha ambaye ana mafanikio. Kwanza alikuwa mchezaji, amecheza mpaka Ulaya, lakini sasa hivi kwa ukocha ni kocha ambaye amefanya vizuri. Al Hilal, amefundisha Al Hilal msimu uliopita, sasa hivi anakuja Azam. Nadhani atatengeneza timu nzuri, atatengeneza timu yenye kucheza mpira wa kiushindani, ushindani mkubwa sana. Lakini lazima Florent Ibenge ajue kwamba hii ni Tanzania, na Tanzania kuna timu ambazo ndizo zinatawala mpira wa Tanzania. Kuna Simba, kuna Yanga. Azam wajiandae, sio ndani tu ya uwanja, wajiandae hata nje ya uwanja. Nje ya uwanja nisiwatishe watu, nazungumzia kwamba unaenda kucheza mechi kwa raha Tanzanite kwa raha pale Manyara. Tanguliza viongozi, tanguliza wadau wakaandae mazingira, timu ikienda pale iweze kupata mazingira mazuri, icheze vizuri.
Kama umenificha mzee wangu, au ndo huko kwamba kwenda kuangalia mazingira?
Kuna vitu vingi sana nyuma ya soka la Tanzania, ukiachana tu na uwanjani, sawa? Kwa hiyo Azam wajiandae sana pia nje ya uwanja. Wameleta kocha mzuri Florent Ibenge, atajenga timu nzuri, timu yenye ushindani, lakini pia wajipange na kucheza soka la Tanzania.
Noma noma.
Soka la Tanzania linachezwa kivyake vyake, kivyetu vyetu.
Soka letu kivyetu vyetu. Hatari sana mzee wangu.
Yeah, ajipange kwa hilo.
E bana, Ibenge ajipange. Lakini mwisho kabisa mwanangu wa mzee wangu mchambuzi under 20 Jalufumbi, tunamzungumzia Filosofi, tunamzungumzia Feisal Salum Fei Toto Abdalla ambaye anahusishwa kwenda kuweza kutumikia wana Lunya Simba Sports Club. E bana, hili limekuwa gumzo na tunategemea labda mwamba kutua katika jezi ile ama gwanda zile za nyekundu na nyeupe.
Unahisi labda kunaweza kukawa na urahisi wa Mwamba kuweza kutua Simba?
Kuhusu Feisal Salum Fei Toto, msemaji wa Azam Bwana Thabiti Zakaria Zaka Zakazi amesema kwamba walisaini mkataba na Yanga kwamba iwapo Feisal atauzwa kutoka Azam kwenda Yanga, basi Azam wailipe Yanga bilioni 1 katika fedha ya mauzo. Kwa hiyo uzeni vyovyote mtavouza, ila sisi mtupe bilioni 1. Endapo akienda Simba, specifically wameispecify tena kwa herufi kubwa Simba. Achana akienda Manchester United au wapi, hapo tutaelewana. Ila akienda Simba tunataka bilioni 1. Umeona? Ehe. Kwa hiyo Zaka Zakazi amesema si, kama Yanga atapewa bilioni 1, ina maana Azam mwenyewe watatakiwa wachukue zaidi ya bilioni 1 kwa sababu wao ndo wamekaa na mchezaji hii kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo akafika hesabu ya bilioni 2.5. Kwa hiyo Simba wanajiuliza wataweza kutoa, sisi sasa ndo tunajiuliza Simba wataweza kutoa bilioni 2.5 kwa ajili ya Feisal Salum Fei Toto? Wananchi ndo wanajiuliza. Lakini nachojua sasa hivi tajiri wa Simba ameamua. Hilo ndo naweza kuhakikishia. Kwa aina huu ya usajili, Maodo Kante, Jonathan Sowah, tajiri wa Simba ameamua na ameamua kuingia sokoni front. Nadhani kama inavyofahamika kwamba ameandaa bilioni 12 za usajili, nadhani tajiri atafanya jambo. Anaweza sifikishe hiyo bilioni 2.5, lakini kukawa na makubaliano maalum. Tajiri ameamua. Tazama, kuna mwekezaji mwingine J Root Investment ambaye yeye alisema kuanzia mwezi wa kwanza ndio atakuwa anatoa fedha ya kusajili mchezaji, lakini nimemuona katika posti ya juzi Jayrutty anasema kwamba dirisha hili hili la usajili ataanza kutia mkono. Kwa imagine Jayrutty akiunganisha nguvu na Mo Dewji katika usajili, sidhani kama Fei Toto anashindwa kumchukua.
Kwamba uwezekano wa Mwamba kutua katika
Uwezekano wa Feisal kucheza Simba bado upo mkubwa sana.
kubwa. Hatari sana mzee wangu.
Simba na Mo Dewji wamedhamiria sana kwenye dirisha hili la usajili.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana bana, nilikuwa na mchambuzi na 20 Jalo Fumi, tulikuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya usajili ambao unaendelea kupamba moto Tanzania lakini pia na Afrika kwa ujumla. Simba dhidi ya Yanga ambao ni wahasimu wawili wanaopambana vikali. Je, unahisi labda usajili wa mwaka huu unaweza kuwa bora zaidi kuliko mwingine? Tukutane kwenye comment section. Hii ni MaleB TV. Tunakuhabarisha habari zote za football, lakini usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube na TikTok. Ukiandika MaleB TV mwanangu, utakuwa una enjoy habari zote kemkem za michezo. Mimi ni Mr. Vox, lakini nyuma kama yuko Male Kela Male B. Mwamba kweli kweli. Asante sana. Keep watching MaleB TV.